Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa mbalimbali, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio vile tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari kutoka taifa la Tanzania. Kuna habari ama ujumbe mzito mkali zaidi ambao umetumwa kwa Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ujumbe huu umeweza kutetemesha taifa la Tanzania, na ujumbe huu una masharti mbalimbali ambayo naenda kusoma moja kwa moja. Katika kanda hii kuna maswali ambayo tunaenda kuyajibu. Ujumbe huu umetumwa kwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Nani ameutuma ujumbe huu? Na tufungue ujumbe huu unazungumzia nini, kisha baadaye tutakuwa tunasoma masharti haya ambayo yamewasilishwa kupitia ujumbe huu ni yapi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni na ukaribisha wengine viatu pasipokuwa na uo wowote, jumuika na wale ambao hawaja subscribe ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini na kupembeleza uweze kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya ufahamisho kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama, na ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Number 1, swali la kwanza, nani ameutuma ujumbe huu? Sio mwingine ila tu ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi, ambaye ni wakili pia ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania. Kuna ujumbe ambao ameuandika kuelekea Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan, na ujumbe huu una masharti kuanzia namba 1 hadi namba 11. Masharti haya tutakuwa tunayasoma moja kwa moja na vile ujumbe huu unasema, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Ameandika ama ameanza akisema hivi, na ameandika katika mtandao wake wa kijamii Facebook, Boniface Mwabukusi ameanza akisema hivi: buzeeni wanaoshambulia TEC baraza la maaskofu kwa misingi ya kidini. Matamko ya TEC ni sahihi, ya haki na yana pumzi ya Mungu. Yaani anajaribu kusema futilia mbali mambo ya kuwashambulia watumishi wa Mungu. Kuna masharti hapa ameandika. Ameanza akisema ya kwamba kama kuna aliyegombanisha Watanzania ni CCM. Ameanza akisema hivyo. Ikiwa kuna yule ambaye anagombanisha Watanzania, Watanganyika ama Tanzania mzima, sio mwingine ila tu ni CCM. CCM inamaanisha Chama cha Mapinduzi. Kulingana naye anadai kwamba kama kuna anayegombanisha Watanzania ni CCM na viongozi wake kupitia dhuluma ya demokrasia, utekaji na upotezwaji wa wakosoaji na kuweka rasilimali asili za Tanganyika katika mikono ya wageni, na kama hawajajifunza vile sasa wako wanapropagate udini kwa kasi wakidhani utawaokoa na uwajibikaji kutokana na uzembe wao uliosababisha maafa na vifo vya maelfu ya wananchi. Huo ni ujumbe wa rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania. Sasa anaendelea akisema hivi, nitasoma kwa mwendo wa kasi kwa sababu muda unaendelea kukimbia sana. Tunahitaji tume huru ya ukweli, haki na uwajibikaji, ndipo tutazungumzia hatua za mbele. Mgogoro huu ni katika ya wananchi.
Kati ya wananchi na serikali wala hauhitaji maridhiano. Tuache utapeli, madai ya wananchi yako bayana na wana haki kuyadai bila kutishwa au kubabaishwa na mtu yeyote. 1. Katiba mpya. Yaani anasema ya kwamba sharti la kwanza sasa hivi penye imefika, na yule ambaye anasimamia Tanzania sio mwingine ila tu ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo yeye ndiye anastahili kutilia maanani vile ujumbe huu unaendelea kuwasilishwa. Katiba mpya inastahili kupitishwa katika taifa la Tanzania. Namba 2, kulingana naye, sio kulingana nami. Mimi nasoma tu. Serikali ya Tanganyika katika muungano. Serikali iweze kutambuliwa muungano Tanganyika na Zanzibar, yaani serikali ya muungano katika Jamhuri ya Tanzania. Namba 3, rasilimali za asili za Tanganyika, bahari, misitu, madini na ardhi ziwe chini ya mamlaka ya umma na sio wageni ama makampuni ya kigeni. Yaani rasilimali zile ambazo zinafaidisha Watanzania ziwe zinasimamiwa na Watanzania wala sio wageni ama makampuni ya mataifa mengine. Number 3, number 4 I mean. Kukomeshwa kwa utekaji na upotezwaji wa wakosoaji wa serikali. Mambo ya utekaji nyara ufikishwe mwisho mara moja. Number 5, kuvunjwa na kuundwa upya kwa jeshi la polisi na badala yake kuwa police force iwe police service. Wala ambao wana, yani vyombo vya dola, tuzungumzie polisi sasa, maafisa polisi wabadilishiwe jina liwe police service, yani wale ambao wanatoa huduma kwa wananchi, wala sio kusema ya kwamba ni police force. Number 6, kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi wa mauaji yaliyofanyika kufuatia uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba, yaani kumaanisha ile tume ambayo iliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mwambukusi haitambui. Number 7, kuwa na muundo wa serikali unaozingatia uwakilishi wa wote na sio familia chache, nepotism, kugawa watu, huyu anatoka hapa, huyu ni wa pale, yafikishwe mwisho hayo yote. Number 8, ukosefu wa ajira kwa vijana, yaani ajira ziwe zinaundwa katika taifa la Tanzania kabla ya maridhiano. Sharti hilo niliweza kulipitia. Namba 9, kurejeshwa kwa wakosoaji wa serikali waliotekwa na kufichwa, yaani waachiliwe huru wale ambao waliweza kutekwa nyara ama kutiwa mbaroni. Kuboreshwa kwa uhuru wa mihimili ya dola, mahakama, serikali na bunge. Namba 11, serikali kutoa idadi kamili ya watu waliouawa Oktoba 29 na pia kuonesha iliko miili ya marehemu wanaoonekana kwenye picha mnato wa mjongeo, yes, mitandaoni, lakini hawako mochwari, na wale waliokuwa mochwari lakini wakapotea kimiujiza. Yaani miili kabidhiwe familia zile husika, kwa sababu kuna wale ambao waliweza kufanya mazishi wakitumia picha na wengine kuzika viatu, ishara tosha kwamba wamezika mwenzao. Miili ipatikane. Kuna ile miili zingine ziliweza kutolewa mochwari bila ruhusa ya wenyewe na ikapelekwa kwingine kulingana na yeye. Kuundwa, namba ya mwisho hapa anasema ya kwamba kuunda vikundi vya kipropaganda vya watu wasio waadilifu na kujipachika kuwasemea wananchi au kutafuta suluhu au maridhiano au kushambulia kanisa Katoliki ni kuchochea vurugu na kuzidi kuwa katisha vijana tamaa. Kumaanisha kuna vikosi ambavyo vinajidai kuzungumzia Watanzania na vikosi hivi viliweza kuundwa na mtu fulani husika kutoka mahali fulani, wanajifanya wanazungumzia Watanzania na hawazungumzii yale ambayo yanawakumba Watanzania. Hayo yote yanastahili kukomeshwa. Ujumbe huo ni wa rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania, Boniface Mwabukusi, ambaye ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook. Kwa hivyo ni ujumbe ambao ameweza kuwasilisha moja kwa moja kwa usimamizi wa serikali ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan ili ashughulikie haya yote. What do you think? Ujumbe huu unaweza kutiliwa maanani na kufuatiliwa na kufanyika vile Mwabukusi ameweza kuandika? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also to other WhatsApp groups, even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.